Habari, kwa majina naitwa EN. Leo tunaanza stori yetu nzuri kabisa ya kijana wetu anaitwa Huseni. Huseni anasema nimetoka mikoani, nimedandia magari ya mizigo yani mafuso kuja jijini kwa ajili ya kutafuta maisha baada ya kuona kijijini maisha yetu yalikuwa ni ya shida sana, na mimi ni kijana wa kwanza katika familia ya watoto 7. Yaani mimi nina miaka 18 lakini nina wadogo zangu 6 wako hapo nyuma, na wengi ni wadogo wadogo sana. Hivyo niliona mamangu anazidiwa na babangu, nikaona bora nije jijini Dar es Salaam kuja kutafuta maisha. Ndiyo baada ya kufika hapa sikuwa na mwelekeo kwa sababu nilipanda gari, nilipofika sehemu moja inaitwa Kigogo wanakouza njegere, nilishuka. Baada ya kushuka sikuwa naelewa wapi naelekea. Wale watu walifika pale wakakabidhi gari, kila mtu akawa na mambo yake, mimi nikawa sielewi naelekea wapi. Lakini nilianza kutembea tembea barabarani huku na kule. Mwisho wa siku nilikutana na kijana, wakati kuna sehemu nimekaa kwenye mti, kijana amelala. Nimekaa kwenye mti nikaangalia pembeni nikakuta kuna kijana amelala. Yule kijana alivyoamka aliniangalia, mshikaji vipi? Nikamwambia poa, lakini alikuwa ananiona kabisa kwamba mimi ni wa kijijini, kwa sababu mtu wa kijijini na mjini anajulikana, Kiswahili chake kinajulikana. Akaniambia mwanangu wakuja? Nikamwambia ndo nini? Akaniambia umekuja leo au wewe ni mgeni hapa? Nikamwambia yeye. Umetokea wapi? Nikamuelezea. Yule mshikaji aliniangalia sana akaniambia okay, sawa, kwa hiyo una mpango gani? Nikamwambia mimi mpango wangu nataka kazi. Akaniambia bwana, huku masuala ya kazi bwana, kazi hakuna. Yaani kama umetoka kijijini unategemea ukija jijini Dar es Salaam utapata kazi, kazi ni ngumu. Ya kufanya hapa wewe jishughulishe utakachopata, yani kazi yote utakayopewa hapo ya kusafisha mtaro, ya kubeba hiki, ya kwenda kutuma dukani, wewe fanya. Nikamwambia sawa, hata hiyo ya kutuma dukani mimi nitaipata wapi? Akaniambia haina shida, wewe kwa leo tutalala pale Ubungo. Kuna sehemu tunalalaga vijana wengi wengi sana chini ya daraja, ili daraja kubwa lilojenga marehemu Magufuli. Kwa hiyo tukatoka pale tukapandisha mpaka huku juu, tukapandisha huku juu huku, nikaja nikawaona watu ambao wanalaga nao, lakini kwa hicho kipindi alikuwa anaombaomba. Nikabidi na mimi nipange msururu katika kuomba omba kwenye magari yanayotoka sehemu mbalimbali, kwa mfano Tabata, Mwenge, Posta, naelekea Kimara, tuna hivyo tunazunguka hapo Ubungo. Kuna mama mmoja alipita, alikuwa kwenye gari, bahati nzuri zile taa zilikuwa zimewaka taa nyekundu. Nikaenda pale nimenyosha mkono, nimejichafua chafua hapo ili niwapate kunisaidia. Akaniambia wewe kijana, wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Huseni, sikudanganya hata jina. Akaniambia mbona ni kijana wa kufanya kazi kabisa, kwa nini unaombaomba? Nikamwambia natafuta kazi yenyewe mimi sijapata. Akaniambia nyinyi ni wezi, shida yenu nyinyi ni wezi, hata mtu akiamua kusaidia mnaendaga mnaharibu. Nikamwambia mama, mimi nisaidie kazi, haki ya Mungu mimi siwezi kuharibu. Mimi nimetoka mkoani lakini natafuta kazi sipati, nimeamua niombeombe ili nipate kula. Akaangaliana na, alikuwa na mwanaume, akaangaliana na mume wake hapa, afu akaniambia hebu ingia ndani. Huyu mwanaume alimwambia wewe unachukuaje hao watu? Hivyo hujui hao watu walivyokuwa na tabia za ajabu ajabu? Lakini huyu mwanamke alisema sio kila mtu ana tabia za ajabu ajabu, hizo tabia zinajijenga kulingana na mazingira ambayo anaishi, lakini huyu anaonekana kabisa huyu ni mgeni. Kwa hiyo nikaingia kwenye gari nikaondoka. Hata mshikaji wangu huyu sikumwaga. Hata wale wana ambao walikuwepo pale mimi sikuwaaga. Kwa sababu niliambiwa niingie kwenye gari nikajikuta nimeingia, hata kama naenda kuchinjwa sikujua. Nikaingia kwenye gari. Tumeingia kwenye gari, huyu mama alienda kuna sehemu akaingia akanunua vitu ambayo kwa sasa naweza kusema ni supermarket. By that time nilikuwa sijajua ni sehemu gani. Niliona tu ameingia kwenye jumba fulani, mimi nimekaa kwenye gari. Siwezi hata kutoka, na huyu mama niliambia kaa humo humo. Walikuwa wamewasha AC afu wameniacha mle. Kwa hiyo nilienda nilikaa mle, wenyewe wakaenda kanunua karudi na vitu vingi vingi wakaweka kwenye buti, tukaondoka. Tulienda hadi sehemu ambako huyu mama ndiko anakoishi, ilikuwa ni Mbezi Beach, na tukaingia kwenye jumba moja zuri sana. Tulipofika pale getini tukutana na mlinzi, akafungua mlango, tukaingia, yule mama akasema naomba usiingie ndani, simama hapo hapo. Kwa hiyo aliingia ndani, akatoka na nguo. Akasema naomba uingie choo kile kule, kuna choo cha nje kile kule, naomba ukaoge. Akanipa sabuni, akaambia naomba uoge ubadilishe hizi nguo, na hizo nguo zako hakikisha unachoma moto. Umeona? Lakini alimwamuru huyu mlinzi kwamba nisachi mimi mfukoni nilikuwa na nini, lakini sikuwa na chochote, nilikuwa na shilingi 700 ambayo nilikuwa nimepewa na watu wanaopita. Akasema nimekuta tu hela hizi hapa, ilikuwa ni 700. Basi akasema mwekee hapo hela zake, alafu aoge huyu, akishamaliza utaniambia. Kwa hiyo mimi nilienda nilioga, baada ya kumaliza nikarudi kwa mlinzi pale, nikamwambia tayari bro, akaniambia hapo asimama hapo, akamuita madam, madam tayari.
Akasema tayari nini? Akasema tayari kijana kashaoga. Akamwambia ah, poa. Akaja. Alivyokuja, ili nyumba ni kubwa sana, lakini kwa nje karibia na getini kuna nyumba ina vyumba viwili. Yaani ni sijui walianzia maisha, lakini chumba kimoja kikubwa sana kama sebule, afu na chumba kingine cha kulala. Kwa hiyo hiki kikubwa kama sebule hapa ni unaweza kufanya ni sebule, kwa sababu kwanza kuna masofa. Yaani kama sebule cha hao watu wanaopanga wanataka chumba na sebule, sebule yao sasa. Na kuna sehemu ya kulala, kitanda tu kizuri kipo, yaani kila kitu kipo safi. Akaja huyu mama akachukua fungua, akasema ingia ukae huko. Baadaye nikaona kama amenitelekeza. Baadaye nikaona kuna mfanyakazi wa ndani wa kike anakuja, aliniletea chakula. Nilikula sana kile chakula, akaniletea chakula na juisi, nikala, nikawashiwa TV kwenye kile chumba kuna TV kabisa, nikawashia TV pale, nikakaa nikaa naangalia tu. Sielewi nini kinaendelea, lakini huyu baba usiku kama saa 2 hivi alikuja, niliongea naye, nikamwelekeza situation nzima, akaniambia mimi mke wangu kakuchukua, upo hapa kwa ajili ya dhamana ya mke wangu. Mimi sikukupenda wewe, sikutaka kuwa na house boy, lakini mke wangu kakuonea huruma, kwa hiyo onyesha, rudisha fadhila. Umeona? Nikamwambia sawa, mimi nachotaka tu ni kazi na mshahara. Akasema poa, hapa utafanya kazi. Umeona nyumba ilivyokuwa kubwa, inahitaji mtu. Pia kuna ng'ombe kwa nyuma kule, wako wawili, natakiwa wapate chakula. Kwa hiyo wewe kazi yako utakuwa na dili na ng'ombe. Hii nyumba garden na vitu vingine wanakujaga watu kufanya, labda kumwagilia mwagilia tu maua. Nikamwambia sawa, utanilipa shilingi ngapi baba? Akaniambia mshahara wewe ulitaka nikulipe shilingi ngapi? Mimi nikataja 40,000. Akasema hamna, 40,000 kwa kazi unayofanya ni ndogo sana. Mimi nitakulipa 100,000, ila tufanya katika ufasaha wako. Nilishangaa sana kupata kazi ya 100,000. Nikasema asante Mungu, hapo familia yangu itaisaidia, maanake sisi kwetu ukiwa na 300,000 400,000 nyumba unajenga. Nikasema hapo miezi mingapi tulishatuma nyumbani wanajenga nyumba. Kwa hiyo nikakaa, nikaa nimerelax pale, nashukuru Mungu na kwamba nasali mara mbili mbili. Basi nililala, asubuhi kumekucha, nikawa sielewi hata zile ng'ombe inatakiwa ufanyeje majani. Si najua nyumbani ng'ombe unaenda kulisha, unafungulia ng'ombe unaenda kulisha, lakini huku ng'ombe haziko hivyo. Kwa hiyo nilibaki nimeganda, nifungulie sasa, mbona nasema kufungulia hizi sioni? Lakini nikaganda pale, bahati nzuri baba akaamka, nikamwambia nimeamka muda, nilikuwa sielewi tunaenda kulishia wapi ng'ombe. Akasema hizi babangu ulishi, hizi unaenda kuchukua, unaona ule mkokoteni unasukuma, unaenda porini unatafuta majani, unakata, unakuja unaziwekea zinakula. Si unaona haya hapa, haya nawekewaga hapa, mengine nilikuwa nanunua gari ilikuwa linaniletea. Nikaambia ah, sawa baba, kwa hiyo niende nikatafuta. Akasema wewe nenda, ila hakikisha unakumbuka hapa nyumbani, usije ukapotea. Weka alama, ukipotea ulizia kwa mzee fulani. Sisi ni watu maarufu sana hapa. Nikamwambia sawa baba, nikachukua nikaenda nikakata, nilikata majani na kwamba nirudia mara mbili mbili. Wakati inatakiwa uende mara mbili, mimi nilienda sijui mara nne. Zote mpaka jioni majani yako ni mengi, ng'ombe wamekula mpaka wanaangalia tu. Huyu baba alirudi akasema, da, kijana anapiga kazi vizuri sana, nimempenda bure. Yule mama akasema si nilikwambia, lakini mama mimi sikupata hata ule muda wa kuongea naye. Siku zikazidi kwenda, nikaja nikagundua humu ndani kulikuwepo kuna huyu mama mwenyewe na katoto kadogo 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 hivi kakike kama miaka 6 7, na kulikuwepo kuna huyu mlinzi na kuna binti wa kwanza wa huyu baba ambaye mama yake sio huyu. Huyu binti ni mkubwa, karibia yuko sawa na mama yake. Ehe, yani karibia yuko sawa na mama yake, ni mkubwa kwenye miaka labda 22 kwenda 23 huko. Na huyu mama aliyenipenda mimi akanichukua alikuwa kwenye miaka labda amezidi sana labda 25, 24 hivyo anacheza humo. Kwa hiyo huyu ni bibi mdogo, bibi mkubwa alikuwepo, sio aliachana, mimi sijui. Lakini ndio mwenye huyu mtoto wa kike. Baada ya hapo huyu binti alikuwa akiniona tu asubuhi ananiangalia kwa kinyaa anaenda. Akiniona asubuhi ananiangalia kwa kinyaa anaenda. Na ni kweli ukiangalia mimi siendani na yeye, ni haki yake yeye kuniangalia. Akirudi hata nikinikuta mimi nimekaa pale nje kwenye ile nyumba, kwa sababu kiingia tu pembeni ndio kuna hiyo nyumba. Afu natembea unaenda kwenye jumba kubwa hilo ambalo ni ghorofa. Huyu binti alikuwa hata kunisalimia anisalimii. Anasalimia tu mlinzi pale, hi uncle, afu anaingia ndani. Mimi hapa nilikuwa sisalimiwagi. Basi siku moja nilikuwa nimekaa na huyu mfanyakazi wa ndani. Nilikuwa tunapiga stori, tunaongea kwa sababu mama alinifanyia shopping, alininunulia nguo nyingine alinipa za mume wake. Kwa hiyo nilikuwa nimependeza pendeza, nimesafishika nini, si unajua da ni da, hata kama naungua juani lakini da ni da. Bado nimependeza kidogo angalau tofauti na nilivyokuja, na mimi na rangi fulani hivi, sio mweusi tia, na rangi fulani ya kung'aa nzuri sana. Na ni mrefu nini, yani nina muonekano fulani ambao unajiweza. Basi nikawa napiga story, akaja huyu dada akasimama kwa muda mrefu sana akatuangalia, alafu baadaye akamuita huyu dada Agnes, unafanya nini hapa? Akaniambia hamna, mimi nimepiga tu story na mshikaji wangu hapa. Akaambia unapiga story huku na mshikaji wako unashindwa kwenda kufanya kazi ndani. Hebu nenda ndani nikafanye kazi.
Yule dada akanyanyuka akaenda, akaniangalia mimi, akanyanyuka akaenda, kwamba udada ni mnoko. Alishaniambia kwamba udada kiburi yule wewe, ana dharau. Tena sipokupenda hey. Mimi na yeye damu haziivi kabisa. Kuna msichana ndiye alikuwa anaiva naye damu kashaondoka. Mimi yani na yeye mchui na paka. Hivyo. Akaja akakaa yeye pale. Alivyokaa akawa haniongelesha, yani ananiangalia tu. Mimi nikawa nimeganda pale, naona kama ananibana kwa sababu sina uwezo wa kuongea chochote. Nilichokifanya mimi ninyanyuka nikaondoka, nikaenda ndani. Wakati nimeenda ndani, nilisikia kama yani tunajua ile kukaa na mtu ambaye hujamzoea, yani kama nilikuwa na sweat fulani, maana nilikuwa kama ni mtu amebanwa pumzi. Nikaingia ndani, bahati nzuri kwenye kile kinyumba kuna kwenye chumbani kuna bafu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nilienda nikavua nguo, nikaa najimwagia maji, tena maji bomba la mvua lile. Najimwagia maji hivi, nashangaa mdada huyu hapa. Tena mbaya zaidi nilikuwa ninajimwagia maji huku sehemu zangu za siri zimenyanyuka. Unajua watoto wa kiume mnajua, tukiendaga zile sehemu unakuta tu yani kuna vitu fulani unamisi. Alafu mimi kule kijijini nilikuwa na kamchumba. Nilikuwa na kamchumba fulani ambako kenyewe nilikuwa ni siku moja mbili tatu naenda napiga nini, wale mapenzi yetu, na hapo nimekamisi hatari. Kwa hiyo wakati niko bafuni kuna mawazo fulani alinijia, nikakuta mambo yetu yameenda hewani. Wakati ninajimwagia hivyo nilikuwa sijafunga kwa sababu ni chumbani, yani kile choo kipo chumbani. Nikashangaa mdada huyu hapa. Yaani amesimama ananiangalia mimi kwa muda mrefu sana. Wakati mimi najimwagia maji huku mashine imeenda hewani haifai. Nikasema sister vipi? Yaani ile nimeangalia mpaka nilishtuka sana roho, yani mpaka iliuma. Sister vipi? Nikarudishia mlango pale nikabamiza. Nikaa nimekaa kule chooni naogopa kutoka, ninatokaje? Huyu sister kashaniona na kwa nini ameingia chumbani kwangu bila kunini kugonga, kupiga hodi? Lakini ndio hivyo, mtoto wa bosi huwezi kumwambia kwa nini umeingia hivyo. Nilikaa sana, baadaye akaniambia toka tu huko chooni. Utakaa huko utamaliza tu maji. Mimi niko hapa sebuleni. Nikashangaa. Nikabidi nitoke pale, najisikia vibaya kwa sababu mtu kakuona sehemu za siri, nikaona mwili wako kama ulivyo. Alafu kakuona katika mazingira ambayo tayari bora hata ingekuwa amekuona kawaida. Kwa hiyo nilitoka pale nikavaa taulo, nikaenda nikajifuta maji, nikavaa nguo haraka haraka, yani hata maji sijakauka vizuri, nikavaa nguo haraka haraka. Nikamwambia kuna shida yoyote? Akasema hamna shida yoyote. Lakini naona ile hamna shida yoyote ile kama kuna design fulani ananilegezea fulani, nikasema uwi, kesi nyingine hii. Huyu tena hamna shida yoyote, akati ananiangalia kama kinyesi, leo inakuwaje ananiambia hamna shida yoyote. Basi baada ya hapo alikaa kaa akasema weka movie tuangalie, weka channel fulani, akanielekeza channel hizi hapa za movie nzuri nzuri, tukaweka tukaangalia angalia. Baadaye tukasikia honi nje inapiga, na maana baba alikuwa anarudi, akaenda akasema subiri baba aingie ndani afu nitoke, akiniona nimetoka huku tutagombana. Basi huyu dada alikaa baadaye akaingia ndani. Baba yake alimuuliza yuko wapi, akasema yuko huko nje. Lakini hivyo ingawa nikamwambia nilikuwa naongea na simu na rafiki zangu. Baba akasema sawa. Basi baada ya hapo tukaendelea hivyo, dada alianza kuleta ukaribu. Wakati huyu dada analeta ukaribu, kuna siku moja mama aliniita. Akaniita, Hussein njoo, nikaenda ndani. Akaniambia njoo. Akaniita mpaka chumbani kwake. Alivyoniita chumbani kwake mimi nikawa nimeingia, akaniambia chini ya uvungu kuna vitu nataka nimsaidie kutoa, sijui chaga nimefanya nini na hivi na vile hivyo. Mimi nikawa nasafisha kule ndani, natoa vile vitu vizito vizito, kuna mabegi, kuna nini, ambayo toa peleka store, punguza vitu huku ndani. Kwa hiyo wakati napunguza huku vitu kule ndani, nimeinama, huyu mama alikuja kunishika kwenye mbavu. Alinishika kwenye mbavu, na sio mama, yani ni binti tu kama yule yule. Akanishika kwenye mbavu, akaniambia usiogope, wewe endelea. Sasa mtu amekushika kwenye mbavu niendeleeje? Nikageuka nikamtizama, nikasema mama nashindwa kuendelea, unanitekenya. Akaniambia nakutekenya eh? Kwa hiyo zimejaa au sio? Kwa hiyo alivyoongea hivyo, kwa hiyo zimejaa, nikaona naingia ganzi kabisa. Yaani unajua mtu ambaye tayari kwa na mtu unaelewa mtu akiongea hivyo. Kwa hiyo nikawa ninaingia ganzi, nikasema huyu mama anaita anataka kufanya nini? Huyu mama cha ajabu alirudi nyuma nyuma, akaenda akafunga mlango. Alipofunga mlango akaja akanisukumia kwenye kitanda. Baada ya kunisukumia kwenye kitanda, ndugu yangu akaanza kunishikashika, alinishikashika, alinishikashika. Baadaye mwenyewe mpaka nikaona sasa hapa muda, kwa sababu nilikuwa kama nagoma. Lakini nagoma huku napingana na mwili. Mwili wa chini umekubali, mwili wa juu unagoma. Mwili wa chini umekubali, mwili wa juu umegoma. Lakini mwisho wa siku huyu mama alienda pale akaanza na kulamba pipi na vitu vingine kama hivyo. Basi baadaye nikabidi tu nikubali, nikaona muda unazidi kwenda, nikasema huyu ibidi tu nipelekee moto kama vipi ili nitoke huku ndani, la sivyo nitafumwa. Baada ya hapo huyu mama alitoa nguo yangu akaipandia mwenyewe, akafanya mambo yake. Baadaye na mimi mizuka imeshapanda nikampa. Nikampa hapo, nikatoka hapo. Yaani hata ile kazi alisema nifanye nimesahau, na sweat nakimbia, roho inaenda mbio. Nikatoka, wakati nakimbia huyu mfanyakazi aliniona kwamba nimetoka chumbani na ninakimbia. Afu the ambavyo nilikuwepo sikuwa niko sawa.
Basi nikatoka nje nikaenda kwenye kile chumba nikajifungia. Nikasema hiki ni kitu gani tena jamani kimeanza huku? Mbona kama nataka anza kunitenganisha na huyu mzee? Mzee watu haongei, ni mpole vibaya mno. Akija kusikia mimi nafanya hiki kitu nifanyeje? Basi wakati niko ndani nawaza, nilishtushwa na mtu anagonga. Huyu mtu aliyekuwa anagonga nikanauliza ni nani, au baba ndo kashajua, kashapigiwa simu huko. Lakini nafungua hivi mlango alikuwa ni house girl. House girl akaniambia, wewe kulikoni ukaenda chumbani kwa madam? Nikamwambia mimi mwenyewe hata sielewi, ndugu yangu kaniita kaniambia nikasafishe ndani, afu pia kuna chaga zimeharibika nibadilishe. Ndugu yangu sikaanza kunishikashika. Yaani pale nimekimbia nusu nibakwe. Muongo, lakini nilishafanya, nilikuwa namdanganya udada. Akaambia wewe, nikamwambia kweli. Yaani nakwambia udada, yule dada ana tabia mbaya kweli. Kwa nini hivyo? Akaniambia mimi sijui, yule madam anakuwaga ongea na mtu, lakini kwa kuwa ni wewe, mimi sijui. Lakini mimi nataka tu nikushauri sio vizuri. Nikamwambia sio vizuri ndio, kwani mimi nimekwambia ni vizuri? Yaani hapo mimi bila kuchoropoka pale nilikuwa nafanya jambo ujue. Yaani mpaka nilikuwa yani sielewi. Akaniambia nimekuona pale mwenyewe unatoka pale hata uko sawa. Nikamwambia sasa nifanyeje? Akaambia una cha kufanya tena hapo. Huyo ndo madam mwenye mama mjengo, wewe vumilia tu. Nikamwambia mimi sitaki kabisa mazoea na huyu mama. Akaniambia ndio hivyo, ndio upunguza, akikuambia chumbani usio unaenda, shauri yako. Umeona? Lakini yule dada akaaga anaondoka. Lakini pale mlangoni alisimama kwa muda mrefu kama kuna kitu anataka kukiongea, lakini hakukiongea. Baadaye akaniangalia, akatabasamu, akaondoka. Nikasema huyu naye tena kitu gani, siletee balaa mimi humu ndani. Lakini aliondoka. Jioni huyu dada alirudi kutoka shuleni, huko shuleni anakosoma huko alikuwa chuo kikuu. Akaja, alipofika tu cha kwanza hakuenda hata ndani, akapitia chumbani kwangu. Mimi nimelala hapo niko fofofo, mdomo uko wazi. Nilishtushwa na busu la shavuni. Naangalia ni nani, nikajua labda mama amekuja. Nilichokifanya sikufumbua macho, nikamwambia mama samani. Akashangaa, mama samani? Mama gani tena samani? Nikamwambia nilikuwa namuota mama yangu. Nilikuwa namuota mama, akasema pole, umemisi mama. Maskini, najua kabisa kwamba ni muda mrefu sasa hivi. Hivi umejaribu hata kumtumia hela? Nikamwambia sijapata kumtumia, lakini hela aliyonipa baba mwezi uliopita ninayo hapa, nataka nikusanye kusanye angalau nifike hata miezi 4 nitume. Akaambia nataka kutuma shilingi ngapi? Nikamwambia nataka nitume hela ya kunania kujengea kanyumba pale. Akaambia hela ya kujenga nyumba utapata kujengea nyumba? Sio kama miaka 10 hapa ndio upate hela ya kujenga nyumba. Nikamwambia kwetu si mbona bei rahisi, tunadhani ni hela nyingi. Nikipokea miezi 3 4 tu basi. Akaniambia wewe, kwa hiyo nyumba unaweza kujenga kwa miezi 3 4 ukifanya kazi hapa. Baba sana nakupa 100,000. Nikamwambia yeye, akaniambia kwa hiyo nikikupa 400,000 hapa unajenga nyumba? Nikamwambia yeye. Yule dada huwezi amini, aliyesema subiri alienda ndani. Nikamwambia yaani nilivyoniambia subiri sikujua kama aenda kuleta hela. Nilijua labda anasema subiri, labda kuna kitu kakikumbuka aenda kufanya afa anarudi. Akaenda ndani. Kwenda ndani alirudi na 500,000. Akanipa. Nikamwambia wewe za nini? Akaniambia sasa mimi nataka kujenga nyumba kijijini. Tuma mamako ajenge nyumba. Nikamwambia mimi nitakulipaje hizi, si nitakaa miaka 10 hapa. Akaniambia hii ni 500,000. Kwa hiyo kama unapanga mwenyewe kunilipa utalipa tu labda nusu au hata nusu yenyewe usinilipe. Wewe chukua tu, mimi nimekupa, tuma nyumbani mama yako. Wewe mtu unamkumbuka mama mpaka unaota. Nikacheka. Nikasema asante sana. Nikachukua zile nikaweka kitandani, nikasema asante sana. Lakini dada tulikaa pale tuliangalia movie. Movie moja ilikuwa ina vitu vya utata, nikatoa, nikasema sitafute balaa kwa sababu mchana nishafanya balaa ndani. Kwa hivyo lakini dada alikuwa kama ananiangalia sana, lakini baadaye nimshangaa na yeye amenikalia. Yaani anaambia nikwambie kitu, wewe ni mzuri sana. Yaani wewe ni mwanamume mmoja hivi amazing sana yani. Yaani hapa tu wewe una maisha, lakini ukiwa na maisha wewe sijui hata nikwambieje yani. Umeona? Anaongea hivyo mkono unashuka shuka kwenye maziwa, unapanda, unafanya nini? Ah, mimi si nikaanza kutetema bwana. Nikaona kama hii napanda nakwambia, nikaona Mungu wangu anajitahidi sipande wapi. Nikaona Mungu wangu nini tena kinaendelea hiki? Nikamwambia mama, naomba ukae hapa pembeni kidogo natetemeka. Nikamwambia tetemeka hujawahi? Nikamwambia hapana, mimi sijawahi. Nifanya mambo, naomba kwanza ukae pembeni. Mimi sijawahi kukaliwa na mwanamke hivyo. Wakati mchana nimemgonga mama yake. Akaniambia sio kweli. Nikamwambia kweli, akasema basi nitakuelekeza jambo. Nikamwambia sitaki kuelekeza sasa hivi, nishapaga mimi sitafanya mambo mpaka nafika miaka fulani fulani. Nikamwambia kuna miaka mingapi? Nikamwambia mimi si, miaka yangu si unaijua bwana, tushaongeaga siku ile tulikaa pale nje. Yaani unajua ile kitete kile. Kwa hiyo ni wakati natetemeka sana kwamba naogopa mama asije akahisi huyu binti yuko huku ndani, yeye akahisi mimi natetemeka sijui. Si kama kuna mtu anaelewa. Akahisi labda mimi natetemeka sijui yale mambo. Bwana we, demu akasema hapana, basi nataka nikuelekeze. Sisubiri hata kesho, alienda aliloki mlango. Kaloki mlango nakwambia, kaanza mwenyewe kanyonya pipi pale. Yaani kasema rafiki yangu narudia tu hapo, hiyo kazi alishaifanya mama yako mchana yani. Basi kafanya hivyo, kafanya mambo yako, kaendea hewani. Jamani. Yaani mtoto ndo moto baraa. Basi nime nani nikasema huyu nampelekea kwa sababu niko huku, na maana ulinzi upo, nikiwa naona geti linafunguliwa huko sitajua baba anafika, tutajua anatokaje tokaje. Basi bwana, Na huyu nini nimpelekea? Yaani mwenyewe roho yangu ilikuwa iko nyeupe. Sikuwa natetemeka kama kule nilipeleka kwa kumkoma. Kwanza nilikuwa na furaha. Cha kwanza nimepewa hela. Kwa hiyo moyo wangu ukawa umeridhika, nikajua hata likitokea lolote hapa najua uwezo wa kuondoka mimi kufika popote nao. Hela si ipo. Umeona? Kwa hiyo nilifanya ile kweli kama niko na yule binti yangu, yani yule kitoto changu kule kijijini ambacho nategemea kwenda kukioa, kitoto cha jirani kule. Kwa hiyo nilifanya kweli kweli mpaka yule binti mwenyewe alishangaa. Nini tena hiki? Mbona nimekutana na mambo ya kienyeji akasishazoeaga mjini hapa mambo broiler broiler. Akacheka ile yani anatoka hapo mwenyewe kachoka kweli kweli. Baada ya hapo binti alienda alioga vizuri, akavaa nguo, akatoka. Wakati anatoka alikutana na mamake mlangoni, ule mlango mkubwa. Akamwambia wewe ulienda wapi? Akamwambia mama nilitoka. Akamwambia sawa ulitoka ulienda wapi? Lakini mbona umepauka usoni? Unajua mtu akitoka kuoga anajulikana eh? Na kule ndani kulikuwa tumewasha feni. Kwa hiyo amepauka kweli. Mbona umepauka usoni? Nikamwambia mama nilitoka. Sema unaona sasa hivi nimeingia getini au hujaniona? Ah, ndio maana nakuuliza umetoka wapi, mbona umepauka hivyo? Ina maana ulitoka umepauka hivyo. Yule dada, yule mama namwangalizia dirishani, lakini hivi hivi tinted, yani mtu ambaye yuko nje unamuona yeye hakuoni. Nikaa namuona nikasema Mungu wangu, akasimama kama kuna mtu anahisi kitu, lakini baadaye akaja. Anakuja hapa, anakuja kule ndani. Kwa hiyo alikuwa anagonga mimi niweke mazingira sawa, kwa sababu mle ndani kulikuwa mko mbangala ndio ovyo ovyo. Zile hela ziko pale juu, nikaficha vizuri hela, nikaficha vizuri hela zile. Baadaye nikamfungua, akasema vipi ulikuwa umelala? Nikaambia hamna. Bahati nzuri mimi nilikuwa bado sijaoga. Kwa hiyo nilikuwa bado niko mchafu mchafu vile. Nimejifuta tu sehemu za siri, lakini mambo mengine bado. Nikaficha vizuri ile uchafu uchafu, dada alijifutia pale, nikaweka chini ya uvungu, nikamkaribisha aingie ndani. Akaniambia ulikuwa umelala? Nikamwambia hapo na sweat, nikamwambia nilikuwa nimelala. Sasa kwa nini unalala unasema feni? Nikamwambia nilikuwa nimelala tu nimepitiwa hapa. Akaniambia sawa. Sasa nimekuja nikwambie asante. Nikamwambia asante mama, ya nini tena? Akaniambia kwa tunda zuri ulionipa mchana. Mama aliingia mfukoni, alitoa hela zilikuwa ni 200,000 akanipa. Nikasema jamani, Mungu yeye asante jamani, mimi mbona naanza kupatajirika leo leo? Yaani leo leo napokea hela nyingi hivi. Zilikuwa ni 200,000, akasema hizi hela naomba uweke. Sawa eh? Nimefurahishwa sana na jambo lako na najua ulikuwa hujarelax, itafika kipindi utazoea, sawa? Najua hujai kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa natetemeka. Yaani ananiambia sijai kufanya, mimi nilikuwa najipigia kule kila baada ya siku mbili na kamdemu wangu kule, lakini ananiambia sijai kufanya, na mimi nikasema hii mama mimi sijai kufanya. Akili ikaanza kunigonga hapa, mimi nakufa humu ndani, nikiendelea kwa humu ndani nakufa. Kama watakuja kujua kama mimi nimepiga mama na mtoto, mimi kifo changu kiko humu ndani. Lakini haya yote yanafanyika, ukumbuke mlinzi, kwa sababu kiingia tu mlinzi lazima kuone. Kwa hiyo nilikuwa naona mlinzi anaingia, huyu mama anatoka, wanaingia huyu dada anatoka, anaingia house girl anatoka. Umeona? Baadaye mama alitoka, alinibusu akatoka. Mbele ya kutoka pale, huyu mlinzi aliniangalia akatikisa kichwa. Nikaenda nikajifanya kama najiuliza, nikamwambia nani bro, wewe uko hapa muda mrefu. Mimi mbona sielewi huyu mama mbona kama anaita mazoea? Mbona leo anaingia ndani kwangu? Bahati nzuri huyu mama alivyotoka na mimi nilitoka muda ule ule. Lakini huyu mlinzi alikuwa ameshajua kwamba alitoka binti. Sio kama naelewa eh? Alitoka binti mle ndani. Kwa hiyo nikaenda kujiuliza. Ajabu. Huyu mlinzi alichoniambia juu ya huyu mama pamoja na huyu mtoto wake. Nilibaki ninastaajabu. Nikaacha mdomo wazi. Nikasema kumbe kuna watu wa design hii duniani hapa. Nikasema kumbe kuna watu wa ajabu kiasi hiki duniani hapa. Naomba leo tuishie hapa, tutaendelea kesho. Asanteni.